Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema katika suratu Maryam sura ya 19 aya 16, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasemaje? Anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Hizi ni habari ambazo zinapatikana ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje Mariamu katika Qur'an. Mariamu ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Mwenyezi Mungu hakuwataja wanawake ndani ya Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ni stara. Wanawake wanatakiwa wawe katika mazingira ya stara, wahifadhiwe vizuri na wao wenyewe wajue kujihifadhi. Kwa hivyo hata jina la mkeo pia unatakiwa ulifiche, lisijulikane mkeo anaitwa nani. Lakini Mariamu imebidi Mwenyezi Mungu ataje Mariamu katika Qur'an kwa sababu yeye kamzaa Nabii Isa bila ya kuingiliwa na mume yoyote, hakuwa na mume, ili watu wakija wakiuliza huyu Yesu, huyu Isa ni mwana wa nani? Jibu lije, Isa ni mwana wa Mariamu. Kwa hivyo moja katika sababu kuu kabisa Mwenyezi Mungu kumtaja Mariamu ndani ya Qur'ani ni kuthibitisha ya kwamba Isa yeye atakuwa ni mtoto wa Mariamu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, mtaje Mariamu bikira. Wakristo wanamwita Mariamu bikira, mama ya Yesu. Mtajeni Mariam katika Qur'an pale alipojitenga na jamaa zake akaelekea sehemu za mashariki. Fatakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana, Mwenyezi Mungu anasema tulimtuma malaika Jibril aende kwa Mariamu. Mariamu anajiliwa na malaika, fatamathala laha basharan sawiya. Mwenyezi Mungu anasema wakati anamtuma malaika, alimtuma malaika lakini katika maumbile ya mwanadamu aliyekamili. Malaika Jibril alijimithilisha katika maumbile ya mwanadamu aliyekamili, kisha akamfuata Mariamu akataka kuzungumza naye, kumpatia habari ya kwamba atazaa mtoto bila kuingiliwa na mwanamume yote. Qalat, wakati Mariamu anaona mtu anakuja, alisema maneno mazito, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, hakika yangu mimi Mariamu najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe. Kama unamwogopa Mungu nenda zako, usije mahali ambapo niko faraha, niko peke yangu mimi na mimi ni mwanamke. Mariamu anasema maneno hayo na yuko peke yake faraha, anaona mtu anakuja kwake, anamwambia wewe unakuja wapi huku wewe? Usije huku, nenda zako. Pale pale malaika alipoona Mariamu anakuwa na hofu kwa sababu anaona maumbile ya mtu. Pale pale qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Pale pale malaika akajitambulisha kwa Mariamu, akamwambia Mariamu, usihofu Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Mariamu, wewe utaenda kumzaa mtoto mtakatifu, utaenda kumzaa Bwana Yesu, wewe utaenda kumzaa Nabii Isa. Pale pale Mariamu akaanza kushangaa, akamwambia malaika, qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharu walam aku baghiya, nitawezaje kupata huyo mtoto na mimi ni mwanamke ambaye sijaolewa, nikaingiliwa kwa njia ya halali, wala si mwanamke mzinifu, wala si mwanamke mzinifu. Pale pale malaika aliposikia habari hiyo kwa Mariamu, Mariamu analeta hoja, Mariamu anajitetea, anasema nitapataje mtoto ila hali sijaingiliwa kwa njia ya halali wala sijazini.
Basi malaika akamwambia, qala, akasema anna, akamwambia ya kwamba Mariamu aliposema qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Pale pale malaika akamwambia Mariamu, ni kweli, ni kweli unasema hujaolewa, lakini hilo ni jambo rahisi, Mwenyezi Mungu amekwisha hukumu. Mungu amehukumu ya kwamba wewe Mariamu utazaa mtoto bila kuingiliwa na mwanamume yoyote. Kwa hivyo usihukumu tena. Tena anamwambia malaika, anamwambia Mariamu, anamwambia nini? Anamwambia walinajalahu ayatan linnasi, na ili tumfanye miujiza kwa watu. Kwa hivyo Mariamu, utaenda kumzaa Nabii Isa, utaenda kumzaa Bwana Yesu bila kuingiliwa na mwanamume yoyote, ili iwe miujiza kwa watu. Qur'ani inasema Yesu anazaliwa kwa njia ya miujiza, Nabii Isa anazaliwa kwa miujiza. Sasa cha ajabu ni kuwa sisi Waislamu tushaamini hilo, lakini kwa upande mwingine, kwa Mkristo na yeye anaamini ya kwamba Yesu naye kazaliwa kimiujiza, lakini kwa mlango wa nyuma anasema baba anaye. Sasa hapa kidogo jambo hili linatutatiza. Vipi leo Mkristo anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kisha anaamini ya kwamba Yesu kazaliwa kimiujiza, tena anaamini Yesu baba yake ni Mungu, mama yake ni Mariamu? Huoni ya kwamba hapa itakuwa tena si miujiza? Kama Yesu akiwa na baba na akiwa na mama, kuna miujiza gani tena hapa? Miujiza ili iitwe miujiza ni sharti Bwana Yesu awepo na mama peke yake, asiwepo na baba. Na ndio maana anasema walinajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, na ili tumfanye miujiza kwa watu, na hili ni jambo limekwisha ridhiwa kabisa. Sasa Mariamu utafanyaje? Basi malaika Jibril alimpulizia Mariamu pale pale. Mariamu alibeba mimba yake akaelekea nayo mahali pambali kabisa. Hiyo ni Qur'ani. Anaelekea mahali pambali, anaenda mahali pambali, lakini uchungu ukampelekea mahali kuna shina la mtende. Kisha na huko akawa anasema kwa uchungu, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, laiti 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 mimi basi ningelikufa kabla ya haya, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa. Angalia Qur'ani hiyo inathibitisha ya kwamba Yesu kuzaliwa na Mariamu bila ya baba haimfanyi kuwa mwana wa Mungu. Leo tunataka point leo. Kwa nini, viegezo gani Mkristo kumwita Yesu mwana wa Mungu? Ni viegezo gani, qualification gani mpaka tujue huyu ni mwana wa Mungu? Walinajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Pale pale sauti ikatoka chini yake ikimwambia Mariamu, malaika huyo anamwambia Mariamu, Mariamu usihuzunike, Mwenyezi Mungu amejalia kijito cha maji chini yako, amejalia kijito cha maji. Akamwambia wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqitu alayki rutuban janiya, basi tikisha shina la mtende. Mariam wakati anamzaa Nabii Isa ama Bwana Yesu, hakukuwepo na mkunga yoyote wala daktari yoyote wala mwanamke yoyote kumzalisha Mariam bikira. Sikiliza Qur'ani hiyo, sikiliza Qur'ani hiyo. Mariam anamzaa Yesu kwa miujiza mikubwa kabisa. Malaika anamwambia Mariam, kuna kijito cha maji na kuna tende ziko hapo. Wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutuban janiya, basi tikisha shina la mtende, zitakuangushia tende mbivu mbivu zilizo nzuri, ili mwanadamu Aweze kutikisha mti, lazima miguu yake katika hali ya kusimama, miguu yake iwe apart, isiwe together. Huwezi kutikisha mti kama umesimama miguu yako iko karibu karibu, kisha unatikisha mti, utaonekana taira. Lazima kwanza miguu yako iwe kando kando, kisha unashika ule mti vizuri. Sasa hatua ya kwanza ya mwanamke kuzaa, kawaida daktari humwambia mwanamke anayetaka kuzaa, mama, ili uweze kupata mtoto, hatua ya kwanza mama, panua miguu. Kwa hivyo Mariamu tayari ili atikishe mtende, ilimlazimu kwanza apanue miguu kabla hajatikisha mtende. Kisha akaambiwa wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, tikisha shina la mtende ili Mariamu aweze kutikisha mtende, tende ziweze kuanguka. Kitu cha pili, lazima kinahitajika kitu kinaitwa force, kinahitajika nguvu. Huwezi kutikisha mtende na kidole hivi. Lazima ushike mtende alafu utikise kwa nguvu, nguvu zako zitumike, pumzi yako itumike, ndiyo baadaye tende ziweze kuanguka. Kwa hivyo Mariamu Bikira, hatua ya pili ya mwanamke kuzaa, ya kwanza daktari ashamwambia mama, lazima upanue miguu mtoto apate kupita. Hatua ya pili, daktari au mkunga humwambia mwanamke mjamzito anayetaka kuzaa, anamwambia mama, tunahitaji pumzi, tumia nguvu, tunahitaji pumzi ili mtoto aweze kutoka. Hatua ya pili, Mariam ili kutikisha mtende akawa anatumia pumzi, anatumia nguvu, wakati huku anatikisha mtende anatumia nguvu, na huku mtoto anapita polepole. Wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqitu alayki rutban janiya fakuli washrabi wakarri aina. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada ya mwanamke huyu kuzaa, baada ya Mariamu kuzaa, akaambiwa ale tende na anywe maji. Mariamu akaambiwa baada ya kuangusha tende, kula hizo tende na unywe maji. Kwa nini Mariamu ale tende na anywe maji? Kwa sababu mwanamke baada ya kuzaa, kitu cha kwanza huwa baadhi ya virutubisho vimekufa. Virutubisho vinaitwa white cells na red cells, ni vidudu maalum Mungu kamwekea kila mwanadamu ili kupambana na vidudu vinavyoingia katika mwili wake kama antibody bacteria. Vidudu hivi baadhi huwa vimedead, vimekufa, vinahitajika kitu kinaitwa oxygen. Oxygen ukipata ndani ya mwili wako, vidudu hivi vinazaliwa tena upya. Mariamu akaambiwa anywe maji kwa sababu maji yana mchanganyiko wa hydrogen 2 na oxygen. Anapokunywa yale maji, ile oxygen inaenda inatibu pale mahali, anapata nguvu upya. Mariamu akaambiwa ale tende. Tende kwa nini yale? Kwa sababu baada ya Mariamu kuzaa, mwanamke kuzaa, huwa damu nyingi inamtoka. Tende ina virutubisho mbalimbali. Tende, unapokula tende, kwanza inaleta nuru ya macho. Tende inaongeza damu katika mwili. Mariamu akaambiwa baada ya kuzaa anywe maji na ale tende ili aongeze damu ambayo aliyotoa katika mwili wake, apate nguvu, apate kuishi. Wahuzi ilaiki bidii nahla tusaqitu alayki rutban janiya fakuli washrabi wakarri aina fa imma tarayinna min albashari ahad faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Maryam akambeba mtoto Yesu. Qur'ani hiyo, sikiliza vizuri mpenzi msikilizaji, kwamba sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu kazaliwa kimiujiza na Mariamu bila kuingiliwa na mwanamume yote. Lakini kwa nini hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu, bali tunasema Yesu ni nabii na ni mja wa Mungu? Leo nataka Mkristo aje athibitishe viegezo gani, qualification gani mpaka mnamwita Yesu kuwa mwana wa Mungu. Je, kwa kuwa kazaliwa bila ya baba, baba yake atakuwa Mungu? La, tutaingia kwenye vitabu tuangalie na tuvisome, tuangalie jinsi Mungu anavyosema katika Biblia. Haiwezekani katika hali hiyo. Basi hata Adam pia angeitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Adam hana baba hana mama, yeye angekuwa mwana wa Mungu wa kwanza. Kisha Hawa yeye naye hana mama, kwa kuwa naye ametoka kwa ubavu wa Adamu, yeye hana mama Hawa. Sasa naye tukisema mwana wa Mungu wa pili.
Astaghfirullah, na Isa naye tukisema watatu, lakini haiwezekani. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahiru al-jibalu hadda an da'u lirrahman walada. Sikiliza Qur'an inavyosema, inasema zinakaribia mbingu na ardhi na milima kutatuka na kupasuka kwa kule kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo hapa duniani ukisema Mungu yuko na mtoto, ukisema maneno hayo, basi zinakaribia mbingu kupasuka. Yuko bwana mmoja kwenye kipindi changu Al-Hajar TV alisema maneno haya, alisema hivi: nyinyi mnasema Mungu anakasirika na mbingu zinataka kupasuka. Haya basi mimi nasema Mungu ana mtoto. Akasema maneno hayo kwa kejeli, kisha akaniuliza, haya mbona mbingu hazipasuki, milima haipasuki, kwa nini hivyo? Na mimi nimeshasema hivyo. Subhanallah, semeni la ilaha illallah. Kazi kubwa hii. Hapa tunamfanyia kampeni Mwenyezi Mungu, kampeni ya Qur'ani, watu wapate kufahamu Qur'ani inasemaje. Hawa majirani zetu wa Kristo ndio majirani zetu, huwa tunaombana chumvi, mara nyingine ndio hivyo hivyo tena, wakiwa na sherehe, wakiwa na mazishi tunaenda kuzika. Huwezi kumwona rafiki yako anaenda kutumbukia shimoni kisha ukamwacha. Tunatakiwa twende tukanywe supu wote siku ya Kiyama peponi. Sasa kwa kuwa ni majirani zetu, kwa kuwa ni marafiki zetu, basi tunatakiwa tunywe supu wote. Naona meza inapendeza.
Sasa
Naam.
jana ndugu yetu alikuweko hapa, kuna mada alikuwa anataka iendelee.
Aha.
Sasa umepiga hiyo mada, unajua ni mwalimu, hakuna mada inakushinda.
Ndi. Aha. Aha.
Kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ni nani anayefaa kufatwa na watu wote? Yaani ni yupi nabii wa ulimwengu mzima kati ya Yesu na Nabii Muhammad?
Aha. Sawa kabisa.
Ndio mada ya amejiandaa nayo.
Aha.
Sasa unaweza ukaigusa hiyo, alafu baadaye naye atakuja atapiga, baadaye tena naingia kwenye maswali.
Haya. Oeni hapa hivi muda huo. Aha, sawa sawa.
Sababu ndugu yetu Msabato huyu
Aha, ni sawa sawa, ni vizuri sana. Kwanza tunamkaribisha na awe huru, kuwa huru kabisa katika mkutano huu. Ni mkutano wa amani na upendo. Hapa tunavyojadiliana navyo ni vitabu tu, lakini baadaye tukionana kando pale tunakunywa soda wote tu bila wasiwasi. Lakini kwa upande wa imani lazima vitabu vitumike na tuzungumze kilicho wazi kabisa. Sasa mimi huwa nina tabia ya kupeana sana maiki kwa mwenyekiti na nijue utaratibu unaendelea, maanake leo nimeingia leo, nilikuwa safarini kidogo na nimeingia leo tena. Kwa hivyo naomba niregeshe maiki kwa mwenyekiti Sheikh Abubakar hapa, kisha baadaye nijue ni dakika ngapi ngapi na nani anaanza, kisha tuweze kuendelea na gurudumu hilo inshallah. Na sio yeye tu, kila Mkristo ambaye yuko karibu, kitu kingine kile pale, nafasi zingine zile pale, inshallah tutawakaribisheni wote. Sheikh Abubakar, nafasi ni yako kama mwenyekiti, karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kama namna tulivyopangiana ama tulivyopangilia kutoka jana na mchungaji mdogo huyu ya kwamba alihitaji tufanye majadiliano. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasan wajadilhum billati hi ahsan. Allah ameruhusu kufanya mjadala katika Qur'ani. Kwa hiyo hatuwezi kumpinga kaka yetu huyu, itabidi moja kwa moja tuingie katika msururu wa mada hizo ambazo ziko mbele yetu. Mada ni kwamba kati ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Nabii Isa alayhi salam, nani mtume wa ulimwengu anayefaa kufuata katika karne hii ama kipindi hiki? Anayefaa kufuata nani? Muhammad ama Isa? Hao mitume wa Mwenyezi Mungu wawili, nani wa kufuata anayekuwa ni mtume wa ulimwengu mzima kati ya hawa wawili ni yupi? Kwa hiyo inshallah, dakika 15 hizi kumi kumi, Oh, kwa sababu kuna uratiba mwingine. Aya, sawa, inshallah. Wenzangu wananiambia dakika 10.
Anasema 10 kidogo.
Wacha tufanye 15 kwa sababu hii nusu saa itakuwa ni vipindi viwili. Itakuwa tumeingia saa 11 kamili ama dakika 5. Hamna tatizo.
10 dakika 10.
Kwa hiyo dakika 15. Dakika 15 nani atapanda kati Waislamu ama Wakristo? Yeye kwanza.
Anasema wenye uwanja ndio waanze.
Sisi. Hamna tatizo, kwani tuna taabu sisi? Hatuna shida bana. Ubora ukija hapo wewe jitetee kivyako. Unajua anasema anzeni nyie, ndio tukianza sisi lile. Hawa bana wametoa aya hii hivi. Hamna tatizo. Sheikh Isa. Sheikh Muhammad unarudi tena hapa. Njoo utambe tambe kwa hapa insha Allah Taala. Angalau umboroshe Nabii Muhammad katika cheo chake insha Allah Taala.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah bismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al-ilahu thumma hudifat al-hamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara al-lahu thumma udghimat al-lamu fi al-lam fasara Allahu thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al-akhir zaman. Nafikiri mwenye kuangalia sana anaangalia haya, manake mimi nimesema dakika 10 10, lakini ndugu yangu akasikitika kidogo akasema anataka 15. Mimi hata nikichukua 10 niachieni. Mimi nataka tusikie hoja zake zinakujaje, maanake anataka kusema yani Yesu yeye ndio yuko juu ya Mtume Muhammad, yani hata Muhammad huenda akawa hata hamtambui. Sasa nataka niwafahamishe kwanza wasikilizaji kwamba sisi Waislamu tunavyoamini adadul anbiyai kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Mwenyezi Mungu amewatuma hapa duniani ni idadi kubwa kabisa, ni 124,000 nabii, ni 124,000. Katika hao wako 313, 313 of them, 313 wanaitwa rasul, mitume. Na ukisikia mtume automatic anakuwa nabii, lakini waliobakia ni manabii peke yake, hawana cheo cha utume. Katika hao 25, 25 of them, 25 wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao wako hamsa, wako watano ambao hawa ni ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hao yuko mmoja, yani huyu mmoja ni mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu analeta hoja, anataka tujadiliane kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa au Bwana Yesu, ni nani nabii wa ulimwengu mzima anayefaa kufuatwa? Rafiki yangu, unatakiwa ukija hapa utoe vitu vya maana, maana mimi nitakupatia vitu kiasi tu. Huwezi ukaja ukasema leo rais wako wewe ni Uhuru Kenyatta, utaonekana taira. Lazima useme Mheshimiwa Ruto, manake kipindi chake kishaisha. Sasa kwetu sisi we believe in prophets, tunaamini mitume, mmojawapo ni Yesu. Tunamwamini ya kwamba kapewa kitabu cha Injili na akatumwa kwa wana wa Israeli, lakini muda wake ule ushapita, ushamalizika. Soma Muhammadi,
Naam.
Muhammadi, Qurani 3:345.
Naam. 3:45 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Safi kabisa.
Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Inasemaje? Ehe, ndio. Endelea. Ndio. Maliza. Endelea.
Jina
Nani huyo?
lake ni
Masihi Isa mwana wa Mariamu, sio mwana wa Mungu. Huyo Yesu huyo. Endelea.
Mwenye heshima katika dunia na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu,
Wapi? Safi. Endelea. Safi kabisa. Maliza.
na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Yesu atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
na katika utu uzima wake,
Endelea. Na katika utu uzima wake pia.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Maliza hapo chini. Endelea.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa?
Endelea.
Akasema Mola wake, hivi ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Endelea. Huumba Mwenyezi Mungu anavyopenda, anampa mtakaye watoto. Endelea.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa.
Kafa nun kun fayakun. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kuijua Taurati na Injili, na atamfanya mtume
Endelea tena. Sikiliza hapo, ndiyo mada ambayo tunataka kuwakilisha sasa hivi, kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani nabii wa kufuatwa wa ulimwengu mzima? Sasa hapo Qur'ani inasemaje? Na atafanywa nini?
na atamfanya mtume
Mwenyezi Mungu atamfanya Nabii Isa mtume
kwa wana wa Israeli.
Israeli. Sasa hapo baadaye utatuambia wewe Mwisraeli ama wewe Mkenya. Unaona, Qur'an inasema Yesu Nabii Isa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Je, huyu Mtume Muhammad ni kwa wana wa Israeli ama kwa watu wote? Naomba unisomee Qur'ani sura ya 7 aya nambari 158.
758 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema. Sema ewe Nabii Muhammad, yaseme nini?
enyi watu,
Enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni
Safi. Ni mtume.
mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Takbir. Unaona? Qur'an inamaliza kazi. Yaani mimi hata nimetoa mada mbili, nimetoa aya mbili tu hapa. Mada nishamaliza. Yesu kwa wana wa Israeli, Muhammad kwa watu wote. Basi tumefunga chapter. Hata sija mkija atakuja kutoa maandiko gani tena? Labda atakuja aseme hivi, hiyo ni Qur'ani yenu nyinyi Waislamu, mimi siamini. Na lao Mtume Muhammad angelikuwa mzungu, nyote angelikuwa mshamwamini. Lakini angalia maskini mtoto wa watu Mwarabu, ndio maana mnamkataa.
Kilichomponza mtume ni Mwarabu,
Sasa kwa taarifa yako, hata hicho Kiswahili unachoongea kimezaliwa na Kiarabu. Ndio hivyo.
ni mwalimu wa Kiswahili.
Yeye ni mwalimu wa Kiswahili eh?
Jana
Atakuja tuambie dakika zake 15 kati ya Mtume Muhammad na Yesu, nani nabii wa ulimwengu mzima? Atakuja tuambie. Atakuja tuambie. Tuingie bado katika Qur'ani na tuingie katika Biblia. Naomba unisomee Qur'ani 61. 61 aya yake ni ya 6.
61:6
61:6.
ataelewa tu. Inasema 61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani inasemaje?
Nimeona Bismillahirrahmanirrahim. Inasema na wakumbushe sema
Betu, badilisha betu.
hiyo receiver, hebu naomba hizo nani ziweke vizuri Abubakar, hizo area.
Haya, sawa sawa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa
Ndio. Ndio.
bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Aliwaambia nini? Ndio. Unaona, huyo ni Nabii Isa anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, tena nasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Unajua kwa nini? Kwa sababu Taurati ni sheria. Yesu hakupewa sheria, kapewa Injili ambayo ni habari njema.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfundisha sheria na akamfundisha Injili, alimfundisha Taurati na Injili pia, ili Yesu ajue sheria. Na ndio maana siku moja Yesu aliletewa mwanamke aliyefumaniwa kazini, watu wakamletea Yesu ili wampige mawe. Yesu akaandika kwenye kidole chake, akaandika kutumia kidole chake pale chini. Kisha baadaye akanyanyuka akasema, yoyote ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akarudi tena akaandika. Hakuna hata mmoja alithubutu kuchukua jiwe na kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu Taurati inasema wakifumaniwa watu wote wawili wamezini, wote wawili wapigwe mawe. Kwa nini hawa watu wamleta mwanamke peke yake kazini? Kwani kazini peke yake? Huyo mume kaenda wapi? Kwa hivyo walimleta mwanamke ili kumjaribu Bwana Yesu. Je, atahukumu kumhukumu mwanamke peke yake au atasubiriwa mwanamume? Lakini Yesu kwa kuwa alifundishwa Taurati na alifundishwa Injili,
Akatumia hikma, asiye na dhambi ampige.
akatumia hikma Bwana Yesu, asiye na dhambi ampige. Kumbe wote walifanya makosa.
Wakakimbia wote.
Unaona, soma hiyo aya 61:6 Qur'an, malizia.
Nimalizie. Mimi ni mtume, mimi Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema
Endelea. Nisadikishaye. Endelea. Yesu anatoa habari njema ya mtume.
ya mtume atakayenijia nyuma yangu,
Yesu anasema kuna mtume atakuja. Nani huyo?
ambaye jina lake itakuwa Ahmad au Muhammadi.
Nani huyo? Au jina lake ni Ahmad au Muhammadi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Barnaba, maneno ya Bwana Yesu ya mwisho mwisho alisema ina mino patens finsan famantre prosa atataden aden viken jumentumea jutkumes cosmens rea, maneno marefu mwisho, kisha mwisho akamalizia ene Ahmad, akataja jina la Ahmadi. Wewe hata lugha ya Bwana Yesu pia rafiki yangu huijui.
Umesikia Kiebrania?
Yaani hapa tutakufundisha lugha ya Yesu na lugha ya Mtume Muhammad. Na ndio maana mkisoma Biblia ya New Testament, Biblia ambayo kwamba ni kitabu kidogo yenye gamba la rangi ya bluu, utaona pale mwanzo wameandika lugha tofauti tofauti, lugha ya Kichina, lugha sijui ya Kihindi, lugha ya Kiarabu. Lugha hizi mbili peke yake, hii Kiaramaiki, lugha ya Kiebrania Kiaramaiki na lugha ya Mtume Muhammad ya Kiarabu inaandikwa from right to left, unatoka kulia kwenda kushoto. Ndio maana Yesu alikuwa akisema ashalom alehe, amani iwe juu yenu. Mtume anasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Yesu wanafunzi wake 12 walikuwa wanaitwa thenashara, thenashara, wanafunzi wa Yesu 12. Huku kwa Waislamu kwa Kiarabu wanasema ithna ashara, 12. Hapa ni mtu na ndugu yake. Yesu anameremeta, Mtume Muhammad anawakawaka. Tunataka kuangalia nani nabii wa ulimwengu mzima. Asubiri maandiko yako tu. Mimi hapa na hapa na kusalimia salimia tu mwanzo. Na kusalimia salimia. Sasa kuna hoja ambayo Wakristo wengi wanayo, hata huyu wanayo. Hoja gani hiyo? Lau tungelipata jina Muhammad ndani ya Biblia, tungejua Muhammad ni mtume. Yaani wangepata jina la Muhammad kwamba Muhammad katabiriwa ndani ya Biblia, basi tungejua Mtume Muhammad kweli ni mtume. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie hivi, kama Wakristo wananisikiliza, wa kwanza huyu hapa, Pastor, sikiliza vizuri. Unatakikana ujue utabiri huwa hautajwi jina. Jina la yule nabii halitajwi kabisa. Na ndiyo maana wewe ukija hapa, kama unapinga maneno yangu, nipatie jina la Yesu katika Agano la Kale, katika kitabu cha Taurati, katika kitabu cha Zaburi au Agano la Kale, wapi Yesu katabiriwa kisha kataja jina Yesu? Ukinipa unanibatiza leo leo tena. Bahari haiko mbali, ile pale tunaenda pale kwa jina la Baba ndumbwi, la Mwana ndumbwi, na la Roho Mtakatifu ndumbwi. Ndio hivyo. Wengine walienda wakabatizana kwenye mto wa Mamba, ile ndumbwi, jamaa kaondoka na kichwa. Fanya mchezo, mamba kaondoka na kichwa cha mtu.
Mamba tohola hiyo.
Unaipata historia eh? Watu wanaona anafanya mtani, kumbe ni kweli kitu kimetokea kweli.
Sasa yangu leo hapo una kizaazaa, usije hapa kumtu dakika mbili nyingi hizo nyingi sana, dakika mbili zinatosha kufanya Ukristo kaburi la sahau kabisa leo. Wapi aya Yesu anatabiriwa kwa jina? Usije hapa ukamkataa Mtume Muhammad kwa sababu jina Muhammad alipo ndani ya Biblia. Katika Biblia utabiri wa Muhammad upo. Sasa swali linakuja, wapi utabiri wa Mtume Muhammad katika Biblia? 21:13 Isaya. Hii inakusalimia hii.
Hii ni salamu.
Hii inakusalimia nayo hii.
Salamu.
Alafu vile mimi ni mwanahistoria, hiyo nitakuja ukipinga tu naja na kupigia kihistoria, historia yake hiyo.
21:13 Isaiah inasema
21:13 Isaya. Katika Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana ndio utapata jina Yesu, lakini zamani hakuna jina Yesu. Ni utabiri tu bila jina. Soma hiyo.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo Hiyo Arabuni imeanza na small letter ama capital letter?
capital letter.
Capital letter. Majina ya watu, majina ya sehemu unaanza na capital letter. Hiyo ni sehemu Arabuni. Pastor, ukija hapa pinga. Biblia inasema ufunuo, na panapofunuliwa huwa panafunuliwa nabii. Ni nabii yupi alitoka Arabuni kama si mtume huyo? Ile andiko silimalize, natakaje apinge hapo, kisha baadaye nije nimgazegaze hapo chini.
Tushuke nalo.
Baadaye ndio tushuke nalo, nimuonyeshe vile historia ya manabii walivyozaliwa, tuje naye polepole mpaka kwa Mtume Muhammad, tumtoe Mtume Muhammad kwa Nabii Isa, kwa Nabii Ismail. Fanya mchezo wale. Angelikuwa mzungu mtume mngelikuwa mshamwamini.
Chompoza mtume kwa
33:40 Qur'ani.
Mwarabu.
Namalizia.
Angekuwa mzungu.
Suratul Ahzab 33:40. Alafu tumpe mwenyekiti ampatie dakika zake 15, kisha baadaye tuingie kwenye maswali.
Angekuwa mzungu, wote wangemfuata.
33:40. Mohamed, fanya haraka.
Nimeiona Muhammadi, Muhammadi
Soma. Rudia. Muhammad, sikiliza jina hilo. Jina.
si baba wa yeyote katika waume zenu, bali yeye
Bali ndio.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad, na ni mwisho wa mitume. Kwa hivyo Yesu anaanza, Mtume Muhammad anamaliza. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kisha akaja akakamilisha Uislamu. Mimi nadhani muda wangu nimemaliza. Mwenyekiti, maiki kwako inshallah, ili tumsikilize ndugu yetu naye anasemaje dakika zake 15. Je, anamkubali Mtume Muhammad kwanza kama ni mtume ama tu anasema yeye si mtume kabisa kabisa, ama inakuwaje? Karibu sana mwenyekiti, kisha mkaribishe ndugu yetu sana.